Mafunzo ya leo tumejifunza vizuri. Kwa siku ya leo tumejifunza maeneo mawili. Eneo la kwanza tumejifunza kwenye Human Resource Management ambako tumefundishwa na mwezeshaji namna sahihi ya kupanga management ya resource maeneo ya kazi. Eneo la pili ambalo tumejifunza wakati huu ni management ya vifaa maeneo ya site na umuhimu wake inatusaidia katika kuongeza ufanisi na faida katika shughuli zetu za ukandarasi. Yaliyonivutia haswa ni human resource management kwa sababu pale tumesisitiziwa umuhimu wa kuajiri au kuwashirikisha wataalamu kwenye maeneo yetu ya kazi. Tunapowashirikisha wataalamu inatuongezea ufanisi na kuongeza faida kama wakandarasi. Kwa discussion na mijadala mingi inaonekana kwamba wakandarasi wengi tunakuwa hatuna hiyo tabia ya kuwa na wataalamu wengi wa kutosha. Unakuta wengi tunakuwa tunachukua nafasi zote kwa wakati mmoja, kitu ambacho inaweza ikawa sio kizuri sana kwenye zoezi la ukandarasi. Rai yangu mimi ni wakandarasi tujaribu pale panapoweza kulingana na aina ya mradi kuajiri au kwa muda au kwa temporary au permanent wataalamu ambao watatumika kwenye maeneo mbalimbali ya ukandarasi, kama ni wakadirizi majengo kwa maana ya QS, mainjinia au maforeman, kulingana na aina ya mradi, ili kuongeza ufanisi na faida zaidi. Kwa maana nyingine itaongeza ufanisi na kuondoa baadhi hata ya migogoro ambayo inatokea, kwa sababu unapomtumia mtaalamu maana yake unajaribu kufanya kazi katika viwango zaidi.
Sesheni yetu ya leo imekuwa nzuri sana, tumejifunza vitu tofauti tofauti. Leo tuliweza kureview kuhusu umuhimu wa kuwa na management nzuri, inakusaidia kuplanning mradi wako, inakusaidia pia time consuming, inakusaidia pia kuhandle material yako. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana kiukweli, ukiweza kuifuatilia kwa uzuri inaweza kukusaidia pia katika kazi zako ziweze kufanyika kwa wakati. Watu wamekuwa wakifanya kazi kwa mazoea sana, unakuta hakuna management, yani unafanya kazi kwa kuizoea, lakini unapopanga vizuri, unavyoimanage kazi yako inakusaidia pia kumanage na muda pia. Kwa hiyo imetusaidia kuelewa ni jinsi gani tutaweza kumanage muda wetu tutakavyokuwa site, tutaweza kumanage pia material. Ni vizuri pia kumanage human resources ukiwa na zile site organization, wakawa na management nzuri, inakusaidia kuendwa sana kazi zako. Hizi ni session za muhimu sana sana, zinatusaidia sana katika kuimprove knowledge zetu, zinatusaidia pia kujifunza vitu tofauti tofauti. Kwa mfano kama leo tumeona umuhimu sana wa kuwa na ile site organization nzuri. Ukishaweza kuwa na ile organization nzuri, hata vitu vinaweza kujimanage vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na site organization, lakini hizi tunazipata kwenye training kama hizi. Kwa hiyo tunavyojitahidi kuhudhuria training kama hizi ni muhimu sana. Hivyo ni vizuri kwa wakandarasi mbalimbali kuhudhuria kila CRB wanapotangaza training kama hizi, ni muhimu sana kuhudhuria.